Paita nyumbani hapa. Hapa ni kama second home. Show ilikuwaje kwa upande wako? Maandalizi uliyofanya na vibe ambayo umekutana nao Arusha?
Arusha wana vibe na mimi ni familia yangu, ni nyumbani kwangu pia. Nimefurahi, wamenipokea vizuri mwanzo mwisho, katikati. Yeah, kila kitu kimeenda kama kilivyopangwa.
Lengo limetimia, mwanzo, kati na mwisho.
Perfect kabisa.
Sawa, mtu akimtaka RJ sasa hivi inabidi achukue na bendi yake au makubaliano yanakuwagaje?
Naam, umesema?
Mtu akimtaka RJ sasa hivi inabidi achukue na bendi yake au makubaliano yanakuwaje?
Mimi huwa napiga na live na drums. Kwa hiyo lazima ije. Yaani ni kama gari useme isije na funguo. Kwa hiyo lazima gari funguo iwashe ije. Hauwezi kutoa tairi moja, matairi manne yote.
Bei zinatofautiana pia kwa show ya live na ya kawaida ukipiga kama DJ.
No. Sifanyi kawaida. Gari langu lazima liende na matairi manne. Ukisema nisije na live band manake nitoe tairi moja. Bei mimi zinatofautiana kwenye masaa. Ukitaka lisali moja bei hii, ukitaka masaa mawili bei hii, ukitaka masaa matano bei
Hii ndio inampelekea RJ kuweza kufanya kazi sehemu 4 kwa siku moja au hata 3 hivi.
hii. Hiyo saa hiyo inakufanya unaweza ukaenda kila sehemu. Yeah.
Sawa. Kwako haukuwepo kwenye Wasafi Festival kwa mikoa yote mitano ambayo tumezunguka, lakini umekuja A-Town, umeona vibe lake. Unalizungumza vipi tamasha kwa namna ambavyo umeliona mpaka hapa alipofika, maandalizi makubwa ambayo Diamond amekuwa akiyafanya na kila kitu ambacho kinaendelea kwenye Wasafi Festival?
Hii imekaa kiprofessional kuanzia kwenye stage, lights, nini. Yaani mwenyewe nimeona stage ni kama nje huko ma Afro Nation manini. Ma lights, yani kila kitu kiko clear, sound. Sisifii kwa sababu ni Wasafi Festival, but everything is perfect.
Tutafika huko kwenye Afro Nation kwa staili hii ambayo tunaenda nayo sasa hivi?
Eh?
Tutafika huko kwenye Afro Nation kwa staili hii ambayo tunaenda nayo?
Kwa upande upi?
Wa kiburudani kama hivi, kuwa na matamasha ambayo watu wengi pia wanatoka huko kuja huku kwetu kwa ajili ya kuyatazama.
Kila kitu ni taratibu. Mdogo mdogo, inachotokea kufanya na sisi kuwaita watu wa nje wengi mara kwa mara. Kingine kwa Tanzania festival kidogo kama imeshuka. Watu wanapenda sana ma clubs nini. Hata ukifanya show watu wakija kama hivi unashukuru Mungu. Watu wanatoka sana kwenye ma club. Ndio maana hata wasanii wengi wanakuja wanaenda tu clubs. Lakini tukiweza kupata festival, concert labda 3 kwa mwaka itatusogeza. Yeah.
DJs pia mnafanya vizuri, nikupongeza wewe kama wewe, nimeona umetangaza kuwa na tour yako Marekani. Hebu izungumze kidogo. Ilikuwaje? Kuna ugumu gani kuandaa show wewe kama wewe? Kuna show zinakuwa nyingi, hatujazi na vitu vingine kama hivyo, haikupi wasiwasi na nini? Hebu izungumza kirefu kidogo.
Swala la kujaza au kutokujaza, Nicki Minaj alienda Paris, show yake haikujaa, akarudisha pesa nadhani. Ukiwa kwenye tasnia ya mziki, vinavyotokea wenzio kwenye mziki unavifahamu vingi. Burna Boy alienda Zimbabwe nadhani, hakujaza. Wizkid alienda. Swala la kujaza au kutokujaza, inategemea na matangazo, inategemea na season. Yes. Swali lingine lilikuwa ni nini?
Nini kimekupa nguvu wewe kuweza kuwa na show, haikupi wasiwasi kwenda kule? Maandalizi yamekaaje?
Mara nyingi kinachosaidia zaidi ni umaarufu. Sura yako ikishakuwa inajulikana fulani, inakuwa wewe ukiandaa inakuwa ni sawa, sababu tunajua ni RJ the DJ. Kwa hiyo kuna kujulikana kupitia filamu, kuna kujulikana kupitia mziki, labda kama DJ wanaotoa nyimbo zao. Lazima upate face fulani ya mtu fulani. Unaweza ukapambana kwenye DJ pia ukapata face ya kujulikana. Inakuwa rahisi wewe ukiandaa events nje.
Sasa muziki wetu umeenda vizuri kwa ambapo unaenda, umeenda vizuri. Kwa nini hatukutani pia na hizo kwenye chat tofauti tofauti kutoka kwa wasanii wetu? Kwa nini inakuwa ni wasanii wa West tu, wa West tu, wa West?
Wakati sisi tunapambana na Kenya, Nigerians walikuwa wanapambana na London.
Tukaja tukawin Kenya, sasa hivi tunafanya vizuri. Tupo sawa wote East African. Wakati sasa sisi tunataka ndo kupambana na Afrika kama hivyo West, ma East tayari. Wakati sisi tunataka twenda West, ma West washaenda Marekani, yani wameshaondoka London, wako America. Alafu West mziki wao unawalipa, inakuwa ni rahisi wao kuinvest, kufanya video kali, kusafiri kwenda London, kulipia apartment, kulipia collab. So sisi bado ndo kwanza, yani tumetoka zetu East Africa, tunataka twende West. Tuwawini wa West, labda ndo twende London. Tumalize London twende Marekani. Tuombe Mungu.
Wanaomba bondi yako na Diamond ivunjike, una nini cha kuwaambia? Wanao wish kumuona RJ mbali na Diamond, una nini cha kuwaambia? Wanao wish kuona wako karibu na Diamond, kwa sababu usipoonekana naye maneno yanakuwa ni mengi sana. Kwa watu kama namna hiyo, una nini cha kuwaambia kama RJ?
Nadhani labda wanakuwa ni labda ni watoto au ni mtu ambaye hana akili timamu. Lakini pia haya maneno yalikuwa zamani kidogo, miaka ya nyuma. Usipokuwa na Diamond karibu unaonekana kama amekufukuza au sijui amekupeleka wapi. Kwa mimi unaniona kwenye series kila siku. Zile series zinazishoot vipi? Series mbili tofauti. Show zangu pia ni nyingi za Dar es Salaam, nje ya Dar es Salaam, mikoani, nchi za nje. Kwa hiyo ukiona siko na Simba, labda naigiza Jua Kali. Usipoona siko na Simba, labda naigiza zangu Lolita, au labda niko zangu Kigamboni, au niko zangu London. Kwa hiyo wengi wao wanaoshangaa nikiwa siko na Simba ni wale ambao hawana akili timamu. Lakini wengi naokutana nao wenye akili timamu wanajua tu kwamba RJ pia sasa hivi naye anajitafuta kwa upande mwingine. Wananipongeza. Lakini kwa mtu ambaye anioni na Simba alafu ananisema ni watu ambao hawana akili.
Shika shika kwanza.
Sasa nagombana na Simba alafu naimba Wasafi Festival na perform.
Shika kwanza kidi, shika kwanza kidi.
Ina make sense.
Kipekee kabisa tunamshukuru mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Mheshimiwa Felician Tahegerwa.
Kwa hiyo usiponiona na Simba basi labda tumepanga, kwa sababu mimi na perform peke yangu, Simba ata perform na Vasli. Mimi na Simba tutaenda Afro Nation. Hujaniona Afro Nation?
Ametupokea vizuri kabisa, ulinzi mzuri umeimarishwa.
So yeah.
Tunakushukuru sana mkuu wa wilaya ya Arusha mjini.
Waliokuwa wanategemea project za hivi karibuni kutoka kwako pia una nini cha kuambia mashabiki wale ambao wamekuwa wakimfuatilia RJ muda mrefu?
Lakini pia mashavu ya kutosha tumepewa na Pepsi, au sio bwana? Kinywaji bora kabisa.
Nataka nijaribu kufanya worldwide album.
Unakunywa Pepsi, kitu roho inafanyaje?
Kwa hiyo inanichanganya kidogo.
Kitu roho inapenda. Shout out to Wasafi Bet, mkwanja kila bet.
Inaweza ikawa ikatumia jina hilo hilo la Changes Volume 2 au nikabadilisha.
I told you before kwamba leo kuna mtu ataondoka na shilingi milioni 1. Unatengeneza keka la siku kwa shilingi 1,000, unashinda shilingi milioni 1 ya kuelea.
Changes ilikuwa ni album kubwa sana. Kuna mambo yaliingiliana nikashindwa kuifanyia promotion.
Na nzuri ni kwamba mshindi atawekewa pesa yake kwenye akaunti yake ya Wasafi Bet na atatangazwa hapa hapa live on stage.
Kuna video nilishindwa kushuti, mambo ya kifedha yaliingilia kati. Yes. Lakini siwezi kuahidi lini, ila album inayofuata inshallah itakuwa kubwa zaidi.
Shout out to Magic Builders, shout out to Airtel, shout out to Friends of Samia, shout out to Wekeza na Tanzania Samia, shout out to Rock City Marathon, shout out to Tulia Drug, and shout out to everybody in the house.
Kwa hiyo ndio maana nimetulia. Hata watu wanauliza haiwezekani RJ hajatoa piano hata moja, mapiano kibao. Mimi ni DJ, nina uwezo wa kumchukua msanii wote nikamwambia imba humu.
Katie, let's go.
Kwa sababu mimi siimbi. Natafuta mabiti, naomba wanakubali. Kwa hiyo tuombe Mungu.
Nashukuru sana kwa time yako my brother. Story nyingine tutapiga sana tukikutana huko tena.
Amen.